Yes, watazamaji wa Didas TV, leo nimekuja kuwatembelea timu ya FC Mbondo. Hapa kuna mazoezi hapa ambao waga wanajinoa kwa ajili ya kujiandaa na gemu mbalimbali ambazo timu sasa hivi inafanya vizuri sana. Naongea na captain ambaye ni kiongozi wa wachezaji anijuze mawili matatu kuhusiana na wanavyojipanga na maendeleo ya timu yao. Inakuwaje?
Fresh.
Kwa salama?
Uhakika kabisa.
Jitambulishe.
Ya, kwa majina naitwa KIBAMBAZI, mchezaji wa Mbondo FC.
Yes, kwanza nimekuta timu mnafanya mazoezi hapa na msimu huu ni msimu ambao umeufanya vizuri sana. Gemu nyingi mnashinda, mnaenda nje ya Buffalo mnawini. Siri ya mafanikio ni nini?
Ya, kiukweli timu yetu kama unavyoona bado tunajifuafua hapa kujiandaa na next season ambayo itaanza hapa. Ya, na siri ya mafanikio kiukweli tumepambana sana, tumefuata maelekezo ya kocha kama unavyoona. Ya, na wachezaji wanajituma vya kutosha tu na inshallah. Ya.
Yes, asilimia kubwa naona wachezaji wengi wanahamia hapa, wanatoka kwenye timu pinzani, hata na ulikuwepo, sasa hivi unachezea hapa. Kwa nini wachezaji wanazidi kutoka Tanganyika na kuhamia Mbondo?
Ya, sawa. Ya, nadhani nikasema hilo swala la kusema wachezaji wanahama kutoka upande wa pili kuja upande huu, ya kwanza nadhani nikasema ni kama mtu yuko serious na kitu ambacho like ni future yake hapo baadaye. Yeah, cause anaona pale alipo labda kuna vitu kama viko sawa kwa upande wake. Nafikiri nilikuwepo kweli na nilitoka, so niliona tu labda maendeleo yangu na kitu ambacho ninachokifikiria kwenye mpira labda kilikuwa kiendani na nilivyokuwa naishi pale, na hicho ambacho umesema kuwa baadhi ya wachezaji wanatoka upande wa pili kuja huku ni kufuatana kwanza userious wa timu gisi huko. Ya, upande wetu huku naweza nikasema tuko serious sana, tunajiandaa kwa kila kitu, haijalishi ni ligi au game hizi za kirafiki, koze tunajifua na kujiweka sawa, kwa sababu mchezaji ni naweza nikasema mchezaji kwa muda wote anatakiwa awe tayari kukabiliana na kila kitu ambacho kitakuja hapo mbele. Ya, naweza nikasema
Kwa hiyo namaanisha wenzio kule ama upande wa pili hawapo serious.
Ya, naweza nikasema hivyo, ila kimtazamo wa mchezaji, lakini kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza kaona upande wa pili labda kuna vitu ambavyo anavihitaji, lakini kwa pale alipo anaona labda hakuna kile kitu ambacho anakitaka. Kuna mtu anatamani labda anaweza akacheza na KIBAMBAZI, akacheza na kina Johnny, ni wengi tu naweza nikasema. Cause anaona pale alipo labda hivyo vitu ni anavikosa, atafanyeje? Lazima tu afanye maamuzi yake binafsi kama mchezaji, na ndio maana tunazidi tu kuwapokea, sio pande ule tu. Wachezaji ni wengi ambao wanatoka nje ya state ya hapa Buffalo, cause wanakuja, tunajiunga na tunaungana na tunafanya kitu kama timu.
Okay, Buffalo kuna timu nyingi ambazo zina wachezaji na wanafanya vizuri timu zao, lakini sasa hivi upande wa pili Tanganyika FC hapa nyuma nyuma game nyingi hawafanyi vizuri. Wewe kama mpinzani, ni timu ambayo uliwahi kuichezea, sasa hivi nyie ndo wapinzani wao wakubwa saa kwa hapa Buffalo. Unadhani kwa nini wenzio hawafanyi vizuri kimacho ya kichezaji chezaji?
Ya, naweza nikasema kitu ambacho unajua siwezi nikawaingilia sana kwa sababu ile ni timu na siwezi nikaongelea timu mbele ya media vibaya, hapana. Ila tu naweza nikawashauri kuwa mpira siku zote una matokeo matatu, na najua watu wakishatoka kwenye pre-season wanakuja hivi wanajiandaa na labda na game tu za kirafiki. Koze sio tu kukurupuka, kufanya kitu sio tu kukurupuka, labda mnaona wenzenu wanafanya hiki, hata sasa na sisi tufanye hivi. Wanaluzi sana, na ni kitu cha wenyewe watathmini shida iko natokea wapi, matatizo yako wapi, kwa sababu nakumbuka toka tucheze nao ile derby yetu ile ya UPSL mpaka leo koze sidhani kama wana game ambao waishawini, koze sina uhakika ya, sina uhakika, lakini naweza nikawashauri tu maandalizi nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia ya, inafaa sana kwa wachezaji.
Yeah, msimu huu Mbondo FC mumefanya vizuri mpaka mkawa mabingwa wa ligi ambayo imeisha hapo nyuma kidogo. Mnajiandaa kwa msimu ujao, tutegemee nini? Mabingwa ama labda ni matarajio yatakuwa tofauti na huu msimu ulioisha?
Ya, naweza nikasema timu kama timu ina timu yoyote ikiingia kwenye mashindano lazima ina nani, naweza nikasema lazima ina timu ikishaingia kwenye mashindano haya ya nani, kwa sababu tulitoka UPSL koze tunategemea kuingia Prima next year au next season ambayo itakuja tutacheza Prima, tutacheza huku tena.
Okay.
Kwa hiyo tunajiandaa na nadhani nikasema kitu kikubwa tu cha kusema eti kule ambako tunaenda, kwa sababu tutakutana na wachezaji wengi au timu ambazo yani hatufahamiani kivile, kwa sababu kila kitu kitakuwa kigeni, labda tu mifumo ya kocha ndo itasababisha sisi tunafanya vizuri kule hata tunapoenda, kutokana na najua huku tumetoka tumekutana kutana na baadhi ya timu ambazo tumeziona na wengine ni ndugu zetu wa Kikongo, lakini huko ambako tunaenda hatuzani kama tutakutana na Wakongo, kama watakuwepo hatujui. Cause ni lazima tujiandae vya kutosha ili kukabiliana na Prima next season. Yeah.
Yes, ulianza soka muda sana tokea kambi Nyarugusu ulikipiga pale, sasa hivi unakipiga hapa. Mtu akikuuliza mpira au kipaji unachokifanya we cha soka kimekupa faida gani, unaweza ukamjibu kitu gani?
Ya, kiukweli nadhani nikasema kuwa mpira kweli nilianza cheza toka Nyarugusu kambini kule, ya nilikuwa chezea timu ya Regideso Biton 1 cause nadhani nikasema mpaka nije huku kweli nimekuja kuendeleza, ni mwendelezo, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya muda toka awali yani. Na unajua tu mili ishazoea kucheza na siwezi nikakaa ndani nitoke kazini nikae ndani nitoke kazini nikae ndani, lazima nifanye mazoezi na mchezaji ni kitu ambacho kwanza tulipendaga mpira cause itatulazimu tu tuendele, yani uwe mwendelezo yeah, ni kitu ambacho yani ni lazima tu iwe hivyo, kwa sababu siwezi nikakaa hivi labda
Kwa hiyo mpira hauna faida yoyote ile ambayo labda uishakupa?
Ya, kiukweli mpira naweza nikasema 100% haujakuwa na faida ambayo imenipa, kwa sababu kwa mazingira ambayo tuko tunaishi ya kazi na kazi na age kweli ishaenda, na sio kwamba eti tumekuja labda tungali wa under age, no, tumekuja tushakuwa tu wazima, na walio wengi wanabahatika kweli anaweza kaja yuko mtoto akapata fursa, lakini kwa sisi ambao miaka ishaenda ni lazima tu komae komae hivi na kusema eti umaarufu au kunipa faida, no, mpira haujanipa faida, ni vile tu tunacheza kwa sababu ya kupenda.
Kipindi unaanza anza ulikuwa na wishi kwamba labda unaweza ukafika sehemu kufahamika zaidi ama ukafika sehemu ukafanya vizuri zaidi na ukapata faida yoyote ile kupitia kipaji cha soka au vipi?
Yeah, so naweza nikasema kiukweli kusema mpira ambao tuko tunacheza hapa Marekani ni vile tu labda kunaweza kutokea mfano nyuma hapa, naweza nikasema Buffalo sasa hivi wa Onze Rapide, Onze Rapide iko cause kule kunachukuliwa mchezaji like kutokana na kipaji chako ambacho wewe uko nacho Na uwezo wako.
Na uwezo.
Pili kuko All Stars ya USA yote, ya cause hiyo nayo wanachukua mchezaji kulingana na uwezo wako. Watu hawaendi tu kule kujama tu tujazane kama gisi tupo kwenye vilabu. Hapana, kule kuna kotokoto tu wale wachezaji ambao wapo vizuri, lakini sio kwamba wapo vizuri kushinda watu wengine, hapana. Yeah, cause hicho ni kitu ambacho kweli kimenitoa sana na mpaka sasa hivi najulikana, ya najulikana sio sana lakini ya sio sana najulikana, fahamika, cause naweza nikasema
Oh, huko kwenye timu ya Onze Rapide na All Stars kuna chochote mnapewa kama posho au kama support?
Ya, naweza nikasema Onze Rapide cause naweza nikasema ni kitu ambacho kweli tunacheza na baada ya game au tukiwini, ya kuna chochote kitu ambacho watu wanapewa kama sabuni. Cause All Star naweza nikasema nayo pia kule hakuna, lakini management ambayo itaandaa kile kitu inaweza ikafanya kitu chochote kile kulingana na Ule uwepo wa wachezaji.
Yeah, ukiangalia Kimarekani kuna soka nyingi sana za wanadiaspora za Wakongomani, Warundi, Waganda, wa Kenya, hata pia Watanzania, na mnacheza mechi tofauti tofauti, mnaenda nje ya Buffalo, mnakuja mnaalika watu wanakuja hapa. Unavyoona mpira wa diaspora, una kipi cha kuongelea? Ni mpira ambao labda tutegemee kuzalisha vipaji ambavyo vinaweza vikacheza hata ligi ya US, MLS, ama ni mpira tu ambao tu tumeshiba ugali, wacha tutengeneze timu alafu tuwe tunacheza zetu gemu, maisha mengine yaendelee na tu ligi ligi tudogo tudogo tu.
Yeah, so hilo nadhani nikasema kwa hapa Marekani kiukweli ni vitu ambavyo watu hawasapoti. Yeah, havipo sana eti uone ndugu zetu hao wazungu labda wasapoti sana hii michezo ya miguu. Ah, haiko sana kabisa. Labda naweza kasema kwa sisi ambao tunakuja kuja ni gisi tu mwili au mtu alikuja amependa hiki kitu toka awali. Kwa inabidi tu uwe mwendelezo, kama mmekutana watano wangapi, lazima mjikusanye mwanzishe timu. Kwa hiyo iko hivyo, na kusema eti njia za kutoka labda kwa wale ambao walikujaga zamani, hiyo iko hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi kiukweli vipaji vipo vingi, kuna wachezaji wazuri tu, kwa kipindi hiki kabisa wachezaji ni wazuri, wanafanya vizuri, lakini ni vile tu tunakosa support, ila kusema labda tunaweza ingekuwa eti labda kutokana na unavyo perform, unavyocheza uchezaji wako, labda Ingekuwa hivyo like wengi wangekuwa washatoboa kiukweli, tusingekuwa hapa, lakini sema ni vile tu Marekani haiko sana na
Labda kuna timu zinachukua vipaji hivyo ya. Kuna mchezaji mkongwe wa timu ya Bilombe alifanyiwa mahojiano na kimoja kituo cha TV ama kwenye show fulani, akaongea US vijana wana talent kabisa, yani tofauti hata na kizamani zamani kempo, lakini hawajitumi, hawana nidhamu, na ndio maana hawapati hizo fursa za kuchukuliwa na timu ambazo labda anaweza kapata chochote maokoto na maisha mengine akabadilika. Unaamini hilo?
Ya hilo naliamini, lakini sio kwa 100% kutokana na maisha Marekani. Nafikiri sio mageni sana ni mageni kwa wale watu ambao bado wanafika, lakini kama mtu kishakuwa na muda, nafikiri nadhani nikasema kuwa unajua mtu hapa, kila mtu anarizika kwa sababu kila mtu ana hela.
Ana hela, okay.
Ehe, sasa kila mtu ana hela, napiga zangu kazi, sasa mpira wa nini? Unaona? Kwa hiyo siwezi nikasema kwa sababu huku naweza nikaumia nikashindwa kwenda kufanya kazi, lakini kama watu wana bezi sana kwenye masuala ya kazi, mpira wanaona tu ni vile tu nende nitoe shibe, nende nitoe. Kweli vipaji vipo vya kutosha kabisa, lakini kama gisi nilivyosema tu Marekani haibezi sana na mpira wa miguu. Yeah, wapo na mpira wao ama nani ambao wanakuwa wanapenda sana kwa hapa. Lakini ingelikuwa eti tupo huko Maspeni mawapi huko, kwa vitu vingekuwa vipo vingi na watu wangetoboa sana ya.
Wengi wangetoboa.
Sana.
Neno lako la mwisho ili ni kuache ukaendelee na wenzio. Neno lako la mwisho kwa mafansi wenu na pia hata kwa wachezaji wenzio, maybe ushauri na mambo kama
Ya maneno yangu ya mwisho ambayo naweza nikasema Mbondo FC, nafikiri mashabiki wa Mbondo FC popote pale mlipo, mzidi kusupport Didas TV, mzidi kutusapoti pia kwa chochote ambacho tunachokifanya ya, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi, na bila nyinyi Didas yawe hawezi. Kwa hiyo nihitaji sana support yenu, ama tunahitaji support yenu kwenye media kama hivi, kwa sababu ndo kitu ambacho kinatupeleka viral. Kwa hiyo naweza nikasema kwa wachezaji wenzangu pia ni wasii tu, mpira ni mazoezi. Mpira ni mazoezi kwa sababu mpira ndo kila kitu yani. Zoezi ndo kila kitu, naweza nikasema hivyo. Wapende sana zoezi kwa sababu kile ambacho unafanya kwenye mazoezi ndio kitasababisha wewe ndio ufanye vizuri hata uwanjani, watu wakuimbe, watu wakuone. Cause naweza nikasema hivyo tu, nawapenda sana.
Yeah. Asante sana.